Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, na hii ni sehemu yetu ya pili katika kujifunza biashara ya forex trading. Na leo tutaangalia kuhusiana na vitu ambavyo unapaswa kuvimiliki ama kuwa navyo ili uweze kufanya biashara hii ya forex. Okay? Kwa hiyo vitu ambavyo vinahitajika ni kwanza kabisa chombo cha electronic chochote kile ambacho kinatumia internet, sawa? Kwa maana inaweza kuwa simu, kwa maana ya simu janja, smartphone, lakini pia inaweza kuwa kompyuta, okay, inaweza kuwa desktop computer ama laptop, sawa? Ama kifaa kingine chochote cha electronic ambacho unaweza ku access internet, sawa? So inapasa umiliki kifaa cha electronic, lakini pia mbali na kifaa cha electronic kuna application ambazo unatakiwa uziinstall katika hiko kifaa chako kama software, okay? Kwa hiyo kwenye swala la simu na kompyuta hizo ni hardware, lakini pia unatakiwa uwe na software. Software ni application ambazo utazitumia, okay, kwa kiasi kikubwa katika hii biashara ya forex trading. Na software zenyewe hizo zipo kadhaa. Kwanza kabisa zipo nyingi, lakini mimi nitakutajia chache ambazo ni basic, ambazo ukiwa nazo basi utakuwa uko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kufanya biashara ya forex. Kwa hiyo software ya kwanza ambayo unatakiwa uwe nayo ni tradeview, sawa? Hii ni application ambayo utaitumia kwa ajili ya kuzisoma chart ambazo zinahusiana moja kwa moja na aina ya fedha ama sarafu ambayo umeichagua kwa ajili ya forex trading. Okay? Kwa hiyo fedha ama sarafu zipo za aina nyingi na tutaenda kuziangalia kwa undani zaidi namaanisha nini. Lakini kwa sasa hivi basi uweze kutambua kwamba unatakiwa na hiyo software ambayo inaitwa tradeview. Na usiwe na shaka, tutaelekezana jinsi ya kuipata hiyo application ya tradeview, lakini pia tutaelekezana jinsi ya kuinstall kwenye kifaa chako cha electronic, na lakini pia tutaelekezana jinsi ya kuitumia, okay, A to Z, jinsi ya kuitumia tradeview kwa ajili ya kunufaika na hii software na hatimaye uweze kufanya biashara ya forex na kuona matokeo mazuri. Lakini pia software ya pili ambayo unatakiwa uimiliki ama ipatikane kwenye kifaa chako cha electronic ni MetaTrader. Okay, kuna MetaTrader 4, lakini sasa hivi kuna latest ambayo inaitwa MetaTrader 5. Hii MetaTrader ni application muhimu sana kwenye forex na ndio application ambayo utaitumia kwa ajili ya ku-execute trade, yani kwa maana ya kwamba kuidhinisha biashara, okay? Kwa mfano kwenye tradeview unaweza kuwa ume analyze chart, yani umezisoma chart ukagundua kwamba hii sarafu, hii pair ambayo unaenda kuitrade itapanda bei, okay? Kwa hiyo manake utaingia kwenye trade, utaingia kwenye MetaTrader 5 au MetaTrader 4 kwa ajili ya ku-execute trade, kwa ajili ya kutrade sasa kwenye kulingana na kile ambacho umekigundua kwenye tradeview, sawa? So MetaTrader 5 ni application muhimu sana ambayo unatakiwa uimiliki. Lakini pia application nyingine ambayo unatakiwa uimiliki ni application ya Forex Broker. Unajua kwamba forex ni biashara kubwa, okay? Ni soko kubwa duniani na mtu mmoja mmoja hawezi kuingia katika hilo soko, okay? Lazima umtumie broker, okay? Broker yeye manake anapokea order kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, okay? Halafu anazipeleka hizo order kwenye biashara, kwenye soko kubwa ambalo ni la forex, okay? Kwa hiyo manake huyu kusema forex broker ni kama middleman, yani dalali, sawa? Na lazima umtumie Huyu dalali ili kuweza kufanya biashara ndani ya forex. Na forex brokers wapo aina nyingi. Kwa hiyo it depends wewe unamchagua forex broker wa aina gani, okay? Na pia kuna miongozo mizuri katika kumchagua ama kumtafuta na kumtambua forex broker mzuri, kwa sababu pia ukijichanganya unaweza ukajikuta unatumia forex broker ambaye sio mzuri, kwa sababu kuna ma forex broker ambao ni matapeli, wanaweza wakakutapeli, sawa eh? Ukaingia kwenye forex trading, ukatrade, ukafanikiwa kushinda ama yani ukafanikiwa kupata pesa, lakini usiweze kupata malipo kutokana na kwamba forex broker ambayo unamtumia sio mwaminifu na sio forex broker mzuri. Kwa hiyo usijali, katika mwendelezo wa video hizi pia tutaelekezana kuhusiana na yupi ni forex broker mzuri na yupi sio forex broker mzuri, ili mradi usije ukajikuta kwamba unafungamana na upande ambao sio mzuri. So application ya tatu ni ya forex broker, okay? Wapo aina nyingi, kuna Exness, kuna FX Pesa, wapo aina nyingi, wapo wengi sana. Kwa hiyo utaangalia wewe yupi ambaye anakufaa, okay? Lakini pia lazima uwe na sababu forex broker huyu ni mzuri kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo usijali kama wewe ni mgeni kabisa katika hili swala la forex trading, ipo video ambayo nitaelezea mahususi kuhusiana na forex brokers, jinsi ya kumtambua forex broker mzuri na jinsi ya kumkwepa forex broker ambaye sio mzuri. So kwa summary nimekutajia hizi software tatu. Nimekutajia TradingView, nimekutajia MetaTrader, okay, ambayo inaweza kuwa MetaTrader 4 au MetaTrader 5, lakini pia nimekutajia application ya forex broker, okay. Kwa hiyo hizi ni application tatu ambazo lazima uwe nazo kwa ajili ya kushiriki katika hii biashara ya forex trading, okay. Hauwezi kushiriki ndani ya forex ili soko la forex kama hauna broker. Hauwezi kushiriki ndani ya forex ili soko la forex kama hauna software ambayo inatumika ku execute hizi trades kama MetaTrader, okay? Lakini pia utakuwa na wakati mgumu kufanikiwa ndani ya forex kama hautotumia software kama TradingView kwa ajili ya kuzisoma charts na kuweza kugundua kama bei, thamani ya fedha fulani itapanda ama itashuka. Kwa hiyo hizi software ambazo nimekutajia ni software muhimu kabisa na unapaswa kuzimiliki kama unataka kufanikiwa katika biashara hii ya forex. Kwa hiyo nafikiri tutaanza na TradingView. Tutaanza kuiangalia TradingView inavyopatikana, okay? Utaipataje TradingView? Okay, utainstall vipi katika kompyuta yako na utaitumia vipi, sawa? Ili mradi uweze kuona mwanga na hatimaye kuweza kufanikiwa katika hii biashara ya forex. Kwa hiyo kwenye video zinazofuata tutaelekezana kuhusiana na TradingView, lakini pia tutaangalia MetaTrader 5 pamoja na hiyo swala zima la forex broker. So tukutane kwenye video inayofuata. Ciao.